Yes, bwana Showboy Patrick Baisa, balozi wao, balozi wa mtaa, tukiwa ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, lakini mji mdogo wa Mbalizi. Bwana, ndani ya Mbalizi leo maeneo fulani hivi alimaarufu kama Chapakazi, kuna event, kuna tukio, kuna jambo ambalo limetokea ambalo naamini watu wengi watakuwa wamepigwa na butwaa. Bwana, hii issue moja ni kwamba kuna mshikaji ambaye amebainika kwamba ameiba bapa la konyagi, ile konyagi kubwa zinafahamika kama bapa. Bwana mshikaji kaiba bapa la konyagi, lakini baada ya raia kumsanukia na kujua kwamba mshikaji ameiba bapa la konyagi, basi ilibidi akimbie juu ya mapaa kwa ajili ya kuweza kujitetea. Na alivyokuwa yuko juu kule akawa anaitwa na baadhi ya raia wakimuhoji na wakipia wakitaka kwamba yeye ashuke, lakini issue iliyokuwa inaendelea ni kwamba akawaambia mimi sishuki hapa chini, aidha labda waje polisi au waje mwenyekiti wa mtaa ili mimi niweze kushuka kuhakikisha kwamba nakuwa salama. Lakini pia tukapiga stori na watu mbalimbali wakatufahamisha ni nini ambacho kinatakiwa, lakini pia ni nini ambacho kimetokea. Hapo tutaongea na mama mwenye nyumba, lakini pia tutaongea na mwenyekiti wa eneo hili. Bwana, hebu msikilize mwenye nyumba pamoja na mwenyekiti pia uweze kujua ni nini ambacho kimetokea. Bwana, stay tuned. Hii hapa ni Baharia TV, tuko ndani ya Mbeya, mji mdogo wa Mbalizi. Yeah.
Unaweza kujitambulisha majina yako, pia utueleze ni nani maeneo haya?
Mimi kwa jina naitwa Geoffrey Wilson Mwashara.
Ndio.
Mimi ni mwenyekiti wa soko hili la mahindi.
Sawa sawa.
Kwa muda mrefu tupo hapa. Kwa hiyo tulikuwa tukiendelea na shughuli zetu hapa.
Ndio.
Shangaa kurukushani huko mwizi, mwizi, mwizi yuko wapi? Tunashangaa mtu yuko juu ya nyumba. Ndio naye kajihami anabeba mawe, raia wakaanza kurusha mawe na raia wakaanza kurusha mawe, na yeye kajihami kwa kurusha mawe, akaambia anakufa na mimi. Ndio watu wakajihami zaidi, akaambia mimi bila polisi sishuki. Na kweli umati wa watu ukawa umezingira nyumba zote, akienda huku wanaye, mwisho akapiga simu polisi, mpaka polisi kuja ndio kushuka.
Wakati wanarushiana mawe hakuna mtu aliyeumia wala yeye mwenyewe kuumia?
Yeye niliona kama na jeraha kwenye mkono kwa umbali, na raia mmoja ndio niliona naambia amebondwa na jiwe hapa, lakini sikumfuatilia kuwa na majeraha hapa.
Huyo mwizi inavyosemekana alikuwa anatokea maeneo gani? Aliiba hapa hapa sokoni au kuna maeneo mengine labda?
Wanavyodai tetesi ambazo hatuna ushahidi, aliyejitokeza akaambia kwake yeye ameiba konyagi ile bapa kubwa, ila wakaambia na maeneo mengine kule Mbalizi tu, lakini ni vitu ambavyo hatuna ushahidi, ila yeye kajitambulisha anatokea mtaa.
Mpaka sasa hatua ambazo zimeshachukuliwa labda.
Mpaka saa hizi polisi wamesema wakafanyiana nayo mahojiano, ndio watakuja kutupa taarifa kamili ambazo zimekamilika.
Asante, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante.
Mama, unaweza kujitambulisha kwa majina yako?
Kwa majina mimi naitwa Rose Jason.
Ndio. Ni mkazi wa eneo hili la Mbalizi.
Mbalizi Chapakazi.
Unaweza ukatuelezea labda kwa ufupi hili tukio lilikuwaje?
Mimi nimeona tu walivyokuwa wanamkimbiza, wametoka naye barabarani huko kwa kujiokoa, akataka arukie humu ndani.
Ndio. Ndio.
Katika kuruka humu ndani, na mimi bahati nzuri nikawemo ndani, akawa anaanza kupanda juu ya mabati.
Ndio.
Kwa hiyo akawa anazunguka anakimbia bati juu ya bati, kazunguka mtaa mzima huko.
Sasa hakuna uharibifu wowote uliotokea, labda hasara aliyosababisha?
Sawa, hasara zipo, mabati yamebonyea, sasa tutafanyeje? Mabati ndio yamebonyea humo ndani, na tujumba twenyewe tubovu.
Mpaka sasa kuna hatua gani ambazo zimechukuliwa labda?
Kama hivyo. Kwa usalama wake alipofika mwenyekiti akamwambia mimi mwenyekiti sishuki bila polisi. Kwa hiyo mwenyekiti akaamua aite polisi ndio usalama wake. Akamchukua hapa wameenda naye.
Asante, tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.